Alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi rijal wa ala khairi ashab wa afdalu al. Amma ba'd, nutabi'u ma'akum mustami'ina al-a'izza. Baada ya kumshukuru Mola na Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Aya 54 tulikoma, kulu warau an'amakum inna fi dhalika la ayatin liulil nuha. Tuko katika aya 55 na hapa nataka kueleza kuwa sisi asili yetu tunatokamana na nini. Mwanadamu yeyote ukimuuliza asili yako inatokamana na nini, atakwambia nyani, na hususan watu ambao walikuwa itikadi zao zimefisidiwa. Na wako watoto wetu sasa hivi tunawapeleka mashule bila kupeleka madarasa, anajua asili ya mwanadamu, tena hususan Mwafrika, anatokamana na nyani. Nyinyi msipeleke watoto wenu kwenda kusoma tu dini. Wakifika darasa la 5 au la 4 wapelekeni matuition ili watumalize. Mwanadamu kusoma dini ni jambo kubwa sana. Ndio maana wazee wetu zamani walikuwa wanasema mtoto kumpeleka shule ni ukafiri. Haimaanishi ukafiri, sisi tulikuwa hatujaona, lakini sasa hivi ndo tunayaona. Watoto wote Qur'ani hawajui, Qur'ani hawajahifadhi, Qur'ani hawana habari nayo, hadithi za Mtume hawazijui, hawajui kwa sababu hata heshima za baba zao wala mama zao hawajui. We angalia shule kule hakuzungumzwa hata siku moja kuhusu kufanyia wema wazazi. Sijui tumeelewana? Katika Qur'ani peke yake kitabu ndo kilozungumza, kuna syllabus inaozungumzia wema wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Allah ameshahukumu usimwabudu yote isipokuwa yeye, ibada peke yake. Allah atasema yeye, wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Qur'ani wali mtoto aje na madrasa hasomi Qur'ani atajua haya. Hili ni mimi nakukumbusha wewe. Imma yablughanna indaka alkibara, wakifika wakiwa watu wazima, yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, mmoja wao awe baba au kilahuma, au wote wawili, fala taqul lahuma uf, wakati ule akili zinapotea, usije ukasema uffin, wala tanharuhuma, tena wala usije ukawakaripia wazazi wako. Shule anafundishwa hayo kwenye kemi, physics utaulizwa mambo ya atmosphere, biosphere, hydrosphere katika geography. What is matter? Matter is anything occupies space. Sijui tumeambiwa katika biology utaambiwa kuna animal cell, blood cell, plant cell. Sisi tumeenda shule tumeaona, na ndio maana nakupeni haya. Qur'ani somesheni watoto wenu, acheni ujinga. Shule iwe ni kitu ambacho cha ziada, lakini cha mwanzo dini ndo kila kitu. Somesheni watoto wenu dini, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jini na binadamu isipokuwa ibada. Mwanao shule hawezi kufanya ibada kama hajaijua dini yake. Sisi tumeumbwa, haya mengine ni makorokoro, kama natafuta riski na mambo mengine. Na ukisoma dini haimaanishi utakuwa na hela, utakuwa tajiri, hapana, bali utakuwa mfanyaji ibada, utakuwa abd, utakuwa Abdullah, mtumwa wa Allah. Lakini wapi? Mimi nakumbusha, sijasema msiwapeleke watoto shuleni, wapelekeni, lakini dini tieni nguvu. Leo utamkuta shekhe mwanachuoni mkubwa na ilmu anasema mwanangu mimi nataka awe engineer, mwanangu sitaki awe mtu wa dini, watu wa dini wanafiki, mashehe wana mambo mengi, sijui nini, unasikia nagombana. Yote yanakuhusu na nini wewe? We somesha dini tu. Dini na mashehe ni vitu tofauti, Uislamu na Waislamu ni vitu tofauti. Usihukumu Waislamu ukahukumu Uislamu. Wewe Uislamu na Waislamu ni vitu mbali kabisa. Sijui tumefahamiana ndugu zangu, nakumbusha. Kwa hiyo kama mtu amenisikia amenisikia, la mtu amenielewa fikra zake makosa, hiyo ni juu yake. Nimesema jitahidini watoto wenu kuwasomesha dini. Ndio nikasema asili ya binadamu ipi? Shuleni mtu kama hajasoma dini ataambiwa ni onda, ataambiwa ni kima, ndo asili ya mwanadamu. Kumbe ni uongo. Sikiliza asili ya mwanadamu sasa katika aya hii 55, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Min al-ardhi khalaqnakum ayuha nnas, kutoka kwenye ardhi tumewaumba nyinyi enyi watu. Wa fiha nu'idukum ba'da al-maut, na humo katika ardhi tutarudisha baada ya kufa. Wa minha nukhrijukum ahya maratan ukhra lilhisabi waljaza, na kutoka humo kwenye mchanga tutawatoa mkiwa hai ili muhesabiwe na mlipwe.
Ndo haya maneno yote nilokuwa nimeanzia, kwa sababu mwanadamu asili yake apate kuijua. Kisha Allah jalla jalala anasema walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba waba walaqad araina firauna adillatana wa hujjatana jamiiha, na kwa kweli tulimwonyesha Firaun dalili zetu na hoja zetu zote zenye kujulisha uungu wetu na uwezo wetu na ukweli wa ujumbe wa Musa, akazikanusha na akakataa kuikubali haki. Firaun akaikataa, imtinaa an qubuli alhaq, kukataa. Qala ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Qala Firaun, Firaun akasema kumwambia Nabii Allah Musa, hal jitana ya Musa litukhrijana min diyarina bisihrika hadha. Firaun akasema, je, wewe umekuja e Musa, umetujia ili upate kututoa majumbani mwetu kwa uchawi wako huu? Uchawi wenyewe ndo ule wa fimbo, wa mkono kung'aa, ndo uchawi atanaita. Falana atiyannaka bisihrin mithli faj'al mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa fasawfa natika bisihrin mithl sihrik, basi takuletea uchawi mfano wa uchawi wako. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan muhaddada, weka wakati maalum kati yetu na wewe. La nukhlifuhu nahnu wala tukhlifuhu anta, tena ambao sisi tusiende kinyume nao na pia wewe usiende kinyume nao, katika mahali palipo ungana, palipo sawa kati yetu na wewe, sehemu palipokuwa pamelingana. Yani wanamwambia fi makani mustawi mu'tadil bainana wa bainak, sehemu hiyo chagua Musa, tuwaite wachawi. Angalia, wanamwita mchawi, na hakuna kitu kibaya katika ulimwengu kama mtu kuitwa mchawi, kuitwa mwenda wazimu. Qala maw'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasu duha. Aya 59, Musa akajibu, qala Musa li Firaun, Musa akasema kumwambia Firaun, maw'idukum lilijtimai yaumul Eid, ahadi yenu ya mkusanyiko ni siku ya sikukuu. Hina yatazayanu nnas, pindi watu watakapojipamba. Wayajtamiuna min kulli faggin wa nahiyatun waqti dhuha, na kukusanyika kutoka kila sehemu na upande kipindi cha asubuhi. Tufanye majadiliano muda huo. Fatawalla Firaun fajamaa kaidahu thumma ata faadbara Firaun mu'ridan amma atahu bihi Musa min alhaq. Hapo Firaun aliyapa mgongo hali ya kupuuza yale ya ukweli aliyoletewa na Musa, na wakawakusanya wachawi wake, na baada yake akaja katika kipindi cha mkusanyiko. Basi Musa, Firaun akakubali, siku zikawa zinahesabika. Firaun akawa anaanza kuhesabu yeye, anahesabu anahesabu, hii siku itafika. Akakusanya wale wachawi wake mpaka kukatangazwa mbiu hii ya mgambo ikilia ina jambo, mimi tu nasikika na wala sina haraka. Akaita akaita kwa watu. Zamani mgambo ilikuwa inapigwa ngoma, mtu anazunguka kuna huko, na ndio kilichofanyika. Basi Mabani Israeli wote wakakusanyika, Wakipti wote wakakusanyika na wachawi. Wachawi ni watu wabaya. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum biadhab waqad khaba man iftara. Qala Musa lisahara Firaun yuadhimahum, Musa akasema yaidhuhum, Musa akasema kuambia wachawi wa Firaun akiwapa mawaidha. Jambo la kwanza aliwapa mawaidha. Na leo mtu akikukamata au akikufanya jambo, ukimpa mawaidha akwambia lama duuka huna kayuidhani, sijakuita hapa ili upate kunipa mawaidha. Hapana, mimi nimekuita kwa mambo yangu. Na Musa akawapa mawaidha, akamwambia ihdharu la takhtalifu ala Allahi alkadhib, ihdharu la takhtaliqu ala Allahi alkadhib. Mawaidha yenyewe aliwaambia jihadharini, msimzulie Allah mtukufu urongo. Fasaya Allah atakuleteni biadhabi min indihi wayubdikum, msimzulie Allah mtukufu urongo asije akawamaliza nyinyi kwa adhabu itokayo kwake na akawaondoa kabisa.
Kwa sababu Allah hataki kuzuliwa uongo. Waqad khasira man ikhtalaka ala Allahi alkadhib, na kwa kweli amepata hasara mwenye kumzulia Allah mtukufu urongo. Angalia maneno ajma kalam. Na katika kikao chochote unachokaa meeting, basi jitahidini kuzungumza. Jamani, katika kikao hichi tusizungumze uongo, tusizungumze fitna, tusizungumze, ili watu wapate tanabaha. Lakini ajabu leo kikao kinaanza na maombi, lakini kikifunguliwa kunaanza usengenyaji na uongo, kisha kikifungwa kinafungwa na maombi. Sasa ndo nini? Kwa hiyo Nabii Musa akawaambia mapema, fatanazau amrahum bainahum wa asarru najwa fatajadhaba sahara amrahum bainahum watahaddathu sirran. Hapo wachawi walivutana wakizungumza kwa siri kuhusu mambo yao, walisema kwa kweli Musa na Harun ni wachawi. Wanazungumza sema wajamaa ni wachawi kweli kweli. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikumul muthla. Hawa jamaa wakasema hakika basi vithibitisheni vitimbi vyenu na muwe na nia moja juu ya hilo, pasi na kutengana kati yenu, kisha njooni mkiwa ni safu moja na mvirushe vilivyomo mikononi mwenu kwa mara moja, ili mshangae macho ya watu na mshinde uchawi wa Musa na ndugu yake. Na kweli kweli leo amepata matakwa yake yule atakayekuwa juu ya mwenzake akamshinda na akambana. Firaun anawaambia wale watu sasa, faajma'u kaidakum thumma atu safa waqad aflaha alyawma man ista'ala. Kwa hiyo msijali, mtapata matakwa yenu kila ambaye atakayekuwa ameshinda, anawaahidi. Basi qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala as-sahara ya Musa imma an tulqiya asaka awwalan wa imma an nabda'u nahnu fanulqi ma ma'ana. Wachawi wakasema, ewe Musa, washahidi wa donge nene, washahidi wa hela. Firauni amekuja tayari na ingia na mafarasi wake, kisha waahidi mtafaulu kila mnachokitaka, mimi ndo Mungu bwana. Wachawi wakasema, ewe Musa, ima urushe fimbo yako mwanzo au tuanze sisi kuvirusha tulivyo navyo. Hapa ndipo yalipoanza mambo, vituko na vitakuro. Nabii Allahi Musa aliogopa hawa jamaa walivyotupa tupa mafimbo yao yakageuka nyoka. Musa akasema la haula, sikaogopa nyoka. Sijui tumeelewana? Hapana, hofu kwa ameogopa uchawi, hapana, bali ameogopa vile vinyoka nyoka vya wale vingi. Yeye nyoka wake ni huyu mmoja, shavamwe, lakini ile ni ilikuwa zuga tu. Haya tazungumza inshallah, inkana lil umri bakia, umri ukiwa upo, katika darsa inayokuja. Tumefika katika aya 66. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma.